Naam, shukran sana mwenzangu kwenye studio kuu za Nairobi na kupata kwa njia mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Na leo tukilivalia njuga swala hili la matatizo ya kiakili ambayo inazidi kukumba familia tofauti humu nchini na pia ulimwengu mzima. Ningependa kupata hisia za washauri nasaha kuhusiana na jambo hili. Je, kulingana na wao matatizo haya yanasababishwa kwa njia gani na ni jinsi gani jamii kwa ujumla inaweza kusaidia wenye matatizo haya?
Okay, asante sana kwa sababu ya nafasi hii nimepewa ndio niweze kuongelelea kuhusu matatizo ya kiakili. Majina yangu naitwa Jane Winnie, mimi ni mshauri hapa Nyahururu na Laikipia mzima, na ni jambo mzuri sana kusensitize community kuhusu matatizo ya kiakili. Jambo moja ambayo inasababisha ni mambo ya stress. Watu wamejiwekea stress nyingi sana, especially the youthful generation, kwa sababu kazi zimekosa, watu wameingia katika umaskini mwingi sana. Sasa hiyo inasababisha watu wetu kuwa na stress na hata watu wazima. Mimi vile ningesema ni ya kwamba hii jambo liangaliliwe kwa makini sana, kwa sababu watu wetu wanaharibika. Unakuta wengine ni wagonjwa, wengine wametoka wazimu wa kabisa. Ukizunguka katika hii nchi yetu ya Kenya, utawakuta wengi hata wanaokota makaratasi. Jambo lingine ambalo limesababisha hiyo mambo ni ukunywaji wa pombe na dawa haramu za mihadarati. Hizo ni jambo baya sana, watu wamejiingiza sana, especially generation hii ya youth, wamekunywa madawa, bangi, pombe haramu ambaye imeharibiwa na vitu nyingi. Unaona sasa wakikunywa wanaharibika akili kiasi. Kwa hivyo ningesema ya kwamba hiyo mambo ni nyingi sana, iangaliliwe. Pia jambo ingine ambayo inasababisha hiyo ni kukosa kazi. Kazi imekosa kabisa, na tunaona ya kwamba skills yes watu wako nazo, lakini kazi hakuna. Hiyo mambo inachangia kuhusu hii shida ya kiakili. Watu labda mtu jioni hana chakula, hana tegemeo, wame lose hope kabisa kabisa, tumaini imepotea. Kwa hivyo watu wetu wangestahili kuongelelewa sana ili wapate tumaini, kwa sababu sasa hiyo mambo inaonekana inaleta stress katika nchi mzima. Asante sana.
Naam, na kwa upande wako tunawezaje saidia wale wagonjwa ambao wameathirika na jambo hili la matatizo ya kiakili?
Asante sana. Jina langu ni Perpetua Wambui Ngugi. Mimi ni mshauri hapa Laikipia County, Nyahururu Sub County. Na jambo ambalo mwenzangu ameongelelea kuhusu shida za kiakili sababu ya mambo mengi ambayo yanatuhusu. Mara nyingi inaonekana ya kwamba watu wengi society hatuelewi saa zile mtu anaanza kuingia kwa hii shida. So saa zingine mtu anaweza anza tabia ambazo hajakuwa nazo, wengine wanaanza kulala sana, wengine hawataki kuongea, wanataka kukaa peke yao. Nayo society inachukulia kana kwamba hawa watu wanataka tu kujitenga ama labda hawana shughuli, lakini ni vizuri tuelewe ya kwamba lazima tukue our brothers and sisters keeper. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia vile mtu ana behave, character zikianza kuchange, tabia zikianza, hataki story na watu wengine, anataka kukaa kivyake, ni vizuri kuangalia na kuelewa ni shida gani ambayo anapitia. Jambo la pili ni kwamba kama vile mwenzangu amesema, stress zimekuwa nyingi, na wakati mwingine watu wengi wanashindwa kuhistahimili, na ndiposa unaanza kuona watu wameanza tabia ambazo hazieleweki. Kwa hivyo mtu anaweza ingililia dawa za kulevya bila kujua, I mean wazazi, familia wakose kujua, na kwa hivyo mind zake zinaanza kubehave in a different way. Kwa hivyo ni vizuri tuwe tunaangalia wenzetu vile wanakaa. Tukiona tabia zimeanza kubadilika, kulala kwingi, hataki kukula, hataki nini, ni vizuri kufuatilia. Hasa sana wanafunzi. Hii jambo linaathiri wanafunzi sana, sababu wengi wao wana shida huko nyumbani. Nyumbani kuna stress, ni ukweli economy haileti shangwe, kuna stress nyumbani. Pia wakienda shule nao walimu wanataka kuperform. Kwa hivyo huyu mwanafunzi anashindwa kubalance na yeye mwenyewe ako na challenge zake mwenyewe. So ni vizuri tuweze kuwasaidia. Ni vizuri ukiona mtoto wako ameanza tabia zingine, before uanze kumwambia anatumia madawa za kulevya, ni vizuri kutafuta ushauri. Wazazi wengi na walimu wameaccuse wanafunzi kwa kuwa wanatumia dawa, ilhali huyu mwanafunzi labda ni mind zake imekuwa so much affected.
So inastahili tu sisi kama society we be our brothers and sisters keeper.
Naam, shukran sana. Ningependa kwa sekunde 30 unaweza ambia jamii kule nje mambo gani kuhusiana na mental health?
Vile tu ningetaka kusema kuambia jamii huko, mental health ni ugonjwa na ni ugonjwa ambaye ikishika mtu. Kwa hivyo ningetaka kuambia the society wakuwe alert, washuge kama vile mshauri mwenzangu amesema. Ukiona moja ya hizo dalili ni vizuri kutafuta ushauri. Tuko counselors ambaye tuko professional, pia kuna mahospitali ambaye yanaangalia haya maneno. Kwa hivyo ningetaka kusema society wasipuuze hayo maneno, kwa sababu ni changamoto kubwa na hata inaweza kuleta kifo. Ndio.
Naam, shukran sana mwenzangu, na kama vile ambavyo umesikia ni kuwa matatizo haya ya kiakili ni ugonjwa ambayo jamii lazima ipate elimu ya kutosha ili waweze kujua ni jinsi gani watakavyokuwa wakishughulikia wale ambao wanakumbwa na matatizo haya. Na kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studio.